Zipo sababu nyingi zinazopelekea watu kutazama video za ngono. Mojawapo, wengi huzitazama ili kuibua hisia zao na kujiburudisha. Leo naenda kukupa athari za kuangalia video za ngono, lakini si hivyo tu, pia nitakupa njia ya kuweza kuepuka au kuacha kabisa kuzitazama video za ngono. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kujinasua kwenye wimbi hili. Utandawazi umeongeza wimbi la watu kuangalia video za ngono, na mpaka sasa wimbi hili linazidi kukua siku hadi siku. Kibaya zaidi, vijana wanaume kwa wanawake ndio wamekuwa waathirika wakuu kwenye hili, na madhara yamekuwa ni makubwa mno. Ni madhara gani unayapata kwa kuangalia video za ngono? Moja ya athari, video za ngono huharibu afya ya akili. Kwa asilimia kubwa, video za ngono huathiri saikolojia ya mtumiaji anayezitazama mara kwa mara. Wataalamu wanasema vichocheo vya kemikali za mwili vinavyozalishwa kwa wingi unapoangalia picha hizo na kusisimua neva kupita kiasi, vina athari mbaya kwenye ubongo. Kemikali hizo zinaweza kumfanya mtu kutamani kutazama video hizo mara kwa mara, na inafika wakati mtu kutokuridhika na mtindo moja au maudhui ya video moja na kujikuta akitamani nyingine zenye maudhui makali zaidi tofauti na ya mwanzo. Na matamanio yanazidi kukua siku hadi siku kadri unavyozidi kuridhisha ubongo wako kwa kuzitazama. Athari ya pili ni uwezo mdogo wa kushiriki tendo la ndoa. Watu wengi watazamaji wa video za ngono huweka imani kubwa sana kwenye video hizo, imani ambayo huitegemea kukutana nayo kwenye uhalisia wakati wa tendo. Mfano, namna waigizaji wa video hizo wanavyotumia staili tofauti tofauti wakati wa tendo na maumbile ya waigizaji hao kama vile makalio makubwa, matiti, kifua na maumbile makubwa kwa wanaume. Sasa pale wanapokuta vitu tofauti hujihisi kutokuridhika, na wakati mwingine hushindwa kusimuliwa na mwanamke au mwanaume wa kawaida akitegemea video hizo. Mwisho wa siku hushindwa kushiriki kikamilifu wakati wa tendo. Athari ya tatu ni kujichua au kupiga punyeto sana. Kupiga punyeto ni kusisimua kimakusudi, na watu wengi huamini wanaume ndio jinsia pekee inayotegemea kitendo hiki. Hapana, wapo wanawake wanaojisisimua pia kimakusudi. Zipo namna hutumia kumaliza hisia zao ambazo ni kinyume na tulivyoumbwa kufanya. Sasa vitendo hivyo vina athari sana kiafya, na zipo athari nyingi sana za punyeto. Endelea kufuatana nasi video zijazo, mojawapo tutazungumzia athari gani unapata kama mtu ukifanya punyeto sana. Ila leo nipo kukuambia kuwa mojawapo wa chanzo cha watu kujichua au kupiga punyeto, na kwa wanawake pia, ni uangaliaji wa video za ngono, hasa pale unapojikuta huko peke yako. Sasa unapojikuta huko peke yako, ni lazima suluhisho pekee utakaloliona ili kujiridhisha peke yako kimakusudi tu ni kupiga punyeto ama kujichua. Sasa wakati mwingine unajikuta unategemea kitendo hicho kumaliza hisia zako kuliko mwanamke au mwanaume wako. Na athari ya nne, hupunguza uwezo wa kujiamini. Watu wengi wanaoangalia video za ngono hufikia mahali huanza kupoteza uwezo wa kujiamini, hasa hasa kuongea na watu, kutazamana na watu machoni kwao huwa ni kazi kubwa sana. Wakati mwingine ni ngumu kwao kujichanganya na jinsia nyingine wakawa comfortable kuongea au kutazama nao machoni. Kiufupi, hali hiyo inaweza kufanya ujisikie wewe ni nusu ya mwanaume au nusu ya mwanamke mbele ya jinsia tofauti na wewe. Na sasa itakuathiri hasa pale video hizo zitakuwa zimekuangusha kwenye wimbi la kupiga punyeto ama kujichua. Sasa ni hatua gani ufanye ili uachane na hali hii au ujiepushe na kutazama video za ngono? Eneo hili ni muhimu sana kwako kufuatilia, kwa sababu nitakupa mbinu rahisi zitakazokusaidia wewe uliyeshindwa kuacha kuziangalia. Ni muhimu usipitwe na hatua hata moja. Mbinu ya kwanza, mpendwa, kujichanganya na watu. Penda sana kujichanganya na watu. Mara nyingi video za ngono hupenda usiri na kukuvutia kuzitazama pale tu unapokuwa peke yako au mpweke. Kujichanganya na watu, kuna namna unauzoesha ubongo wako kuwa busy au kusahau video hizo. Mbinu nyingine ya pili, penda kufanya mazoezi mara kwa mara. Kama unavyojua, mazoezi hujenga na kuimarisha afya ya akili na mwili wako. Jijengee mazoea ya kufanya mazoezi mara kwa mara, hasa wakati wa jioni. Hii itakupa mwili wako uchovu, uchovu ambao utakupa usingizi mzuri wakati wa kulala. Na badala ya kufikiria kuangalia video za ngono au video hizo ambazo ulikuwa umezoea kuzitumia wakati wa usiku, itakupa wakati mzuri wewe wa kulala. Lakini pia mbinu ya tatu, penda kujiweka bize. Usiwe mtu wa kukaa tu bila kazi, jishughulishe na vitu tofauti tofauti vinavyoweza kukufanya uwe bize. Hii inaweza kukupa akili yako ubize na kuacha kufikiria kutegemea video za ngono. Mbinu ya tano, napenda Kwambia jiepushe na vitu vinavyochochea kuangalia video hizo, mfano simu, internet. Kwa mfano, unajua kabisa mimi nikilala simu yangu iko pembeni, lazima niangalie video za ngono. At least weka simu yako mbali na wewe unapolala. Unaweza ukawa unataka kulala ukaweka simu yako sebuleni, wewe ukaingia kulala. Hii itakupa urahisi wewe wa kuweza kuepuka kuangalia video za ngono. Lakini sio hivyo tu, at least try kufuta vitu vyote ambavyo unajua umevihifadhi kwenye simu yako vinavyohusiana na video za ngono. Sio kwenye simu tu, watu wengine wanatumia kuviweka kwenye flash na sehemu nyingine. Jaribu kuwa na utayari wa kuacha kuangalia video hizo. Kama utakuwa na utayari, ni rahisi kwako kuvifuta vitu hivyo na kuachana navyo. Sasa utakuwa umeshajiweka navyo pembeni ama kuviweka mbali. Mpendwa, mbinu hizi ni rahisi sana na ni rahisi mno, lakini ni ngumu kama utakuwa hauna utayari. Kumbuka hichi kitu kimekuathiri kwenye akili yako. Matokeo yanaweza kuwa si ya haraka kama unavyotarajia, lakini tayari uanze kujipa utayari wako mwenyewe wa kutaka kuacha kuzitazama video hizi, kwa sababu usipokuwa na utayari wa kuacha kuzitazama video hizi, wewe huna utofauti na mraibu wa madawa ya kulevya au mraibu kunywa pombe sana. Sasa jipe muda wa kujitafakari na chukua hatua. Unaweza comment na kuuliza swali lolote ili kupata ufumbuzi wa mada tulioongelea na mambo mazima ya usio afya.